Thamani yako hailingani na shilingi 10,000. Wanawake oye! Thamani yako hailingani na 10,000 wala 100,000. Wewe ni zaidi ya dhahabu. Ni bora ukabaki huna kitu kuliko upige simu na kuomba mwanaume 10,000 alafu anakupangia masharti. Hapana jamani. Tukipendana sisi wenyewe wanawake tutasaidiana. Yuko yule dada amesema anatoa mikopo ya dharura. Utakimbilia kule utatatua tatizo lako. Usitafute pesa kwa njia zisizo halali. Lakini pia wanawake tunajisahau. Hela hiyo hiyo uliyoipata kwa mwanaume umeipata kwa ex, Jumapili unaipeleka 1,000 sadaka kanisani, kudadeki. Unapata laana, unachuma dhambi, unamkosea Mwenyezi Mungu. Tafuta pesa ambayo ukikaa ukijitathmini uone kwamba natakiwa nipeleke fungu la 10. Hiyo ni pesa halali. Ukiona ni pesa ambayo unaanza kufikiria ujue sio pesa halali, achana nayo. Wanawake wewe, tunaendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za mapambano dhidi ya ukatili, za kumheshimisha mwanamke, yeye akiwa kinara, akiwa ndio mstari wa mbele, na sisi tunaendelea kupambana, tunamuunga mkono. Piga kelele kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Lakini kingine tunachokumbusha ni kutoa taarifa. Wanawake tumekuwa wasiri, tunafanyiwa vitendo vya ukatili na hasa ukatili wa kingono. Kwa sababu ukatili ule unafanyika kwa kificho, wengi hatusemi, tunaugumia, tunaishi kwa kuteseka. Ukishafanyiwa ukatili wa kingono, usiogope kusema, kwa sababu hakuna unachobadilisha. Kama umefanyiwa ni umeshafanyiwa. Sema ujisaidie wewe, uwasaidie na wengine. Kama sisi askari tunaenda kupigana vitani kwa ajili ya wengine, tunakuwa tayari kufa, si ndio? Hata wewe sema, kuna mtu fulani anafanya mapenzi kinyume na maumbile, amenifanyia hivi. Usifiche. Wengi huu tukisema tupelekane kwa madaktari tutakutana na majanga, lakini hatujaripoti popote. Kufanyiwa vile jamani ni ukatili, ni kosa la jinai. Hakuna mapenzi ya kutumia njia nyingine. Mapenzi yana njia moja tu ambayo Mungu ameruhusu. Hakuna njia ya pili jamani. Na wengi tumeshajifunza kwamba wanaume wengi ambao hawana maadili, usipokaa sawa ukafanya mchezo ukawachekea chekea, wanatelezesha. Anakuvizia vizia, anakuvizia vizia, kuna mbinu anatumia, anapanda na shuka, anapanda na shuka, anaongeza nguvu, anakufanyia hicho kitendo. Ukitoka pale unaugulia ugulia, unavumilia siku mbili tatu, umekaa kimya. Hapana. Semeni wanawake,